E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Kefa Chengula hapa, shabiki wa Young Africans. Naenda kuungana naye hapa kuzungumza masuala mbalimbali ya kandanda, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya TRA United ambao unaenda kupigwa dakika chache zijazo. E bwana Kefa Chengula, mambo vipi?
Bana, tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema na leo tumefika hapa kwenye studio za Mnyasa TV. Nafikiri binafsi nimefurahi sana, Mungu mwema, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
E bwana, jana nyinyi mmetoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar pale jijini Dodoma. Mchezo ulionekana kwamba kulikuwa mzuri, dakika za jioni sana wanafunga goli la moja kwa moja kuingia kimiani, lakini kuna matukio ambayo yameweza kujitokeza. Moja matukio ni pamoja na golikipa wenu Djigui Diarra akimzonga mwamuzi na akienda kuamuliwa na wachezaji wenzake, lakini bado alionekana kupanic kweli kweli na kumfuata mwamuzi, jambo ambalo limezua mjadala kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini sambamba na hilo, wakati anaondoka pale inaonekana kama ananyosha kidole hivi cha kati mbele. Katika ile video inaonekana ni waandishi wa habari ndio ambayo walikuwa wananyoshewa, kitendo ambacho vile vile kimeleta taharuki na watu wengi wakitaka hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yake. Katika tukio hili unalizungumzaje kabla hujaanza kuchambua mchezo wa Simba dhidi ya TRA United?
Kwanza binafsi nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza Mtibwa. Unajua ifike hatua tuwe wa kweli. Unajua mimi huwa sipendagi mpira wa propaganda. Huwa napenda mpira, reality wa mpira. Tuseme kwa mfano Mtibwa jinsi walivyoingia uwanjani, walikuwa wameingia wakiwa wamejipanga, wamefanya maandalizi na mpira dakika 90. Aliyefanya maandalizi vizuri zaidi ndio anaenda kupata chochote kitu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Mtibwa alikuwa amejipanga na wamefanikiwa kupata alama moja. Mimi nataka niwaambie, sio kwamba eti Yanga tumeshuka, hapana, Yanga haijashuka, isipokuwa wapinzani wetu sisi wamejiimarisha zaidi. Kwa hiyo binafsi nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza Mtibwa. Mtibwa amecheza vizuri dakika zote 90 na kipindi nafikiri kwa ni dakika 3 za nyongeza wakafanikiwa kupata goli la kusawazisha. Kwa hiyo mimi binafsi nipende kutoa shukrani na pongezi kwenye benchi ya ufundi la Mtibwa kwa kuweza kufanikisha kupata hiyo alama moja. Binafsi napeleka credit huko. Lakini umeniuliza swala lingine kuhusiana na swala la Diarra. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Diarra asitafute kichaka. Umenielewa? Kwa sababu ule mpira tumeuangalia na yale matukio yalikuwa matukio mawili kwa wakati mmoja. Cha kwanza kabisa natoa credit kwamba ni kweli Diarra ndo aliyetangulia kusukuma.
Maana yeye ndo kacheza madhambi yeye.
Ndio, lile tukio mimi nimeliona na mimi nazungumza kama mwanachama. Unajua kwa wengine mimi sipendi mambo ya kudanganya. Diarra alitangulia kufanyaje? Kusukuma. Yule mchezaji wa Mtibwa ndo akaja kumalizia kufanyaje? Kusukuma. Na ndio maana watu wanatengeneza kile kiklipu kuonyesha kwamba Diarra amesukumwa. Hapana, Diarra alitangulia kusukuma. Alafu then yule mchezaji wa Mtibwa ndo akaja kufanyaje? Kumalizia yeye kumsukuma Diarra. Kwa hiyo tukio ukiangalia tangu mwanzo ni kwamba Diarra alianza kufanya mistake. Yule mchezaji wa Mtibwa ndo akaja kufanyaje? Kumalizia. Kwa hiyo kama Diarra alikuwa anataka kuonyesha vile, ni kama Diarra alitaka kuwaaminisha watu kwamba yeye amefanyia nini? Amefanyiwa madhambi. Lakini kwa wakati huo zile video zinavyoonyesha ni kwamba Diarra alitangulia kufanyaje? Kufanya madhambi. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba sisi kama wanachama klabu ya Yanga tumepokea ile sare. Mimi kama Kefa Chengula nimepokea ile sare kwenye positive way, nilikuwa na maana kwamba tumepata ile sare kihalali, na lile goli la Mtibwa ni goli halali. Anayepinga kwamba lile goli la Mtibwa sio halali aje na fact, kwa sababu fact huwa anapingwa kwa fact iliyo bora zaidi. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nataka niwathibitishie kwamba tumetoa sare na Mtibwa, sare ya halali, isipokuwa Diarra anataka kutengeneza mazingira ionekanike kwamba yeye amefanyiwa nini, amefanyiwa rafu, ili hali kwenye ile situation ni kwamba yeye ndo aliyeanzisha kufanya nini, kumsukuma yule mchezaji wa Mtibwa, na yule mchezaji wa Mtibwa ndo akaenda kufanyaje, kumkinga Diarra, na end of the day, na ni kweli Diarra kama mfanya amedondoka. Kwa hiyo kwenye mazingira kama yale, ukisema tuanze haki bini haki, ni kwamba Diarra alitangulia kufanyaje, kumfanyia madhambi mchezaji wa Mtibwa. Kwa hiyo mimi binafsi sina wa kumlaumu zaidi zaidi ni sisi Yanga tujilaumu wenyewe, kwa sababu tumepata nafasi mbili za wazi. Tumepata nafasi ya Pacome, tumepata nafasi ya Mwanengo, zote mbili clear chance. Maana yake tungekuwa tumeconcede magoli pale, maana yake mjadala ulikuwa umeishia pale pale. Umeelewa? Kwa hiyo haya matukio madogo madogo ambayo tunalalamikia, mimi naona kabisa hayana mantiki yoyote na yanatakiwa yapuuzwe kabisa, yanatakiwa yapuuzwe. Sisi klabu ya Yanga inatakiwa cha kwanza kabisa tuanze kumlaumu Mwanengo, tuanze kumlaumu Pacome Zouzoua kwa kuweza kupata clear chance na kushindwa kuconcede zile nafasi. Tufanyaje? Tumlaumu nani? Wa kumlaumu sisi wanachama wa klabu ya Yanga, mimi ninaye mlaumu wa kwanza kabisa ni Pacome na Mwanengo.
Huyo Diarra anatafuta kichaka tu cha kutaka sisi atuaminishe kwamba lile lilikuwa ni madhambi na yule mchezaji wa Mtibwa amefanya yale amefanyiwa madhambi, ndio likapatikana lile goli, kitu ambacho sivyo hivyo. Tujielekeze kwenye reality. Tukitaka kufanya haya mambo kwa namna hiyo hatutafika. Na la mwisho umezungumzia kuhusu, amesema Diarra ameweka dole la kati. Ukija kwenye tafasiri sahihi za kwenye nini
lugha ya alama,
lugha za alama, tukija kwenye kutafasiri, hakuna sehemu ambako panaonyesha kwamba ukiweka hivi pana maana yake, ukiweka hivi pana maana yake, ukiweka vile vile na vidole vinavyofuata pana maana yake. Mimi ninachotaka kujua, hata ukienda mahakamani leo watu kusema bana mahakama, tunaomba bana hakimu ututafasirie maana ya dole la kati maana yake nini. Isipokuwa sisi kwa sababu ni Waswahili tunazifahamu lugha za kimtamtaa, tunajua alichokifanya Diarra ni kosa, ni tusi. Lakini ukienda kwenye sehemu za bodi ya ligi TF, kwa TF na bodi ya ligi haipo sehemu ambako inatuonyesha kwamba ukifanya vile ni makosa, isipokuwa labda kama akitaka kumwadhibu au sisi tumwadhibu sisi wenyewe
Lakini Kefa, hilo limewahi kutafsiriwa hata barani Ulaya huko, baadhi ya wachezaji wamewahi kutokana kwa ishara hiyo na wakachukuliwa hatua za kinidhamu. Uone kwamba pengine kwenye sheria za soka pengine hii lugha ya alama ipo, ndio maana wakati mwingine wachezaji wakuta wanazungumza wananongonezana, ili hata maneno ambayo yanazungumzwa siweze kuonekana kwenye kamera wasije kutoa tafsiri.
Ndio maana nimesema kama kwenye bodi ya ligi kuna hiyo kanuni ambayo inaonyesha alama, ishara ya alama ya vidole, kama ipo kwenye sheria kwenye bodi ya ligi, basi mimi nafikiri Djigui Diarra kama ni kweli amefanya hicho, na mimi nimekiona, japokuwa siku hizi mitandao ya kijamii imeendelea, inaweza kusema kuna AI, inawezekana wamekata mkono wa Juma Nyoso, wameenda kumwekea Diarra. Kwa hiyo vitu bana, vitu ni vingi. Kwa hiyo mimi nitaka hili nilipeleke kwamba kama kweli bodi ya ligi wataenda kuonyesha kama kweli ule ni mkono, kwa sababu nimeangalia huku ni mkono wa Diarra, huku ni mweusi afu huku ni mweupe. Kwa hiyo sio kama wamechukua picha ya wazungu huku wameunganisha kwenye nani, kwa sababu saizi maendeleo ya sayansi na teknolojia vimeendelea. Kwa hiyo mimi binafsi nasema kama kweli ni Diarra amefanya kile kitendo, binafsi na mlaumu sana, lakini kwa sababu kwenye mpira wa miguu mimi bwana Mnyasa nimecheza mpira wa miguu, nazifahamu kuna sometimes kuna temper. Kuna mchezaji anaweza kushangaa amefanya kitu fulani, temper inamjaa, anafanya tukio ambalo huwezi kutarajia. Hivyo vitu hata barani Ulaya vipo. Mtu anakuta ile furaha imemzidia, anavua nguo, anaenda kushangilia akiwa na nguo za ndani. Hivyo Wakina Gattuso, furaha imezidi, Wakina Bernard Morrison, furaha imemzidi, anaenda kufanya vitu ambavyo sivyo ndivyo.
Akina Gattuso haya. Akina Bernard Morrison.
Na chuki, hasira ikizidi, unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho sivyo ndivyo.
Bwana,
Duniani kote vipo hivyo. Yeah.
Kabla hatujamia kwa klabu ya Simba na TRA, kwa uchache, Diarra achukuliwe hatua asichukuliwe hatua?
Diarra achukuliwa hatua kwenye engo hii moja. Kile kitendo cha kwenda kumshambulia referee, ile ni mistake, ni kosa. Lakini haya matukio mengine, kama hiyo sheria ya alama ya vidole ipo kwenye kanuni za bodi ya ligi, basi vile vile aadhibiwe, kwa sababu ni kitendo ambacho kimejionyesha dhahiri shahiri, ikionekana sio AI. Lakini kama ni yeye kweli amefanya kile kitendo na sheria zipo, basi aadhibiwe kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kanuni za bodi ya ligi.
Bwana, mmetoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar na Simba leo wanacheza dhidi ya TRA United. Kama Simba endapo wakishinda michezo yao mitatu, kwa maana vipolo vilivyosalia, maana yake itakuwa ni alama moja tu inayoonyesha tofauti katika msimamo wa NBC Premier League. Vipi Simba na TRA unaionaje?
Ukiangalia, narudi pale pale bwana Mnyasa, nimekuambia kitu kimoja kwamba tukubaliane kwamba hizi timu za safari, hadi safari hii hizi timu za mikoani, hata sio za mikoani, hata za hapa Dar es Salaam ambazo zinashika nafasi ya tano na kuendelea, zimejipanga sana. Yaani tusizidhoofishe hizi timu kuonekana kama labda Simba ni mbovu ama Yanga ni mbovu. Hapana. Hizi Yanga na Simba zimesha set standard, ziko pale. Lakini hizi timu ndogo mimi nikuhakikishieni kwamba zimejipanga. Kwa mfano, ukiangalia timu kama TRA, ukiangalia wachezaji wake wote, ukiangalia backline kuna Karabu Karabwe, kuna Noma, umeona, kuna yule anaitwa nani yule ile wingi ya Tabora. Yaani ukiangalia ile cream yote ya timu ya Tabora, unaona kabisa TRA, unaona kabisa ni wachezaji ambao wana hadhi ya kuja kuchezea Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba leo hata Simba ikitokea amepata sare au amefungwa, haitakuwa discussion kwa sababu hizi timu za mikoani safari hii zimejipanga. Mimi jana nimepata sare, sikutarajia kutoa timu na Mtibwa ambaye ametoka kupanda daraja.
Nimepata naye sare, ni aibu, ni fedheha, lakini nikubali kwamba Mtibwa amecheza vizuri, amedefense vizuri na ameweza kupata matokeo ambayo mimi nasema ni matokeo halali. Kwa hiyo binafsi niwapongeze timu za mikoani na timu ambazo zipo kwenye hizo kuanzia nafasi ya 5 na kuendelea huko chini, zimejipanga haswa. Hatudharau mtu. Kwani kuanzia saizi mimi nimeshajifunza haitaki kumdharau mtu. Na Simba leo kama wanaenda uwanjani waende kwa kuwaheshimu wapinzani wao, wasije wakafika kama ni TRA ni ya kwenda kuchukua point ya la hasha. Watu wameshajipanga, timu zote zimejipanga. Atakaye kuwa amechanga karata zake vizuri ndio atakayeenda kupata alama tatu. Ikitokea la kutokea labda ni sare, lakini mimi naona kabisa leo Simba anaenda kupata alama tatu ukiweka kwenye makaratasi, lakini ukija kwenye reality lolote ile linaweza likajitokeza, kwa sababu TRA yuko vizuri, Simba yuko vizuri. Kwa hiyo aliyejiandaa anaenda kupata matokeo.
Bwana, tugusie kidogo ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeona Al Ahly na Pyramids ambayo bingwa mtetezi wametupwa nje ya mashindano ya hatua ya kufuzu hatua ya nusu finali, kwa maana hatua ya robo finali, wameondolewa nyumbani, na cha ajabu Al Ahly amepigwa nje ndani dhidi ya Esperance Tunis kwa uchache sana kabla hajaweza kutoka kwenye kamera. Unazungumziaje hiki ambacho kimejitokeza kwenye timu hizi kubwa ambazo zinatoka kule nchini Misri katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya mtoano robo finali?
Nina mawili. La kwanza kabisa, mimi binafsi kwanza nimefurahishwa mno na Ahly kupigwa. Yaani kupigwa nje ndani. Hakuna Mtanzania au mwana Yanga aliyefurahia kupigwa kwa Ahly kama mimi. Yawezekana kilichofanyika pale kwenye mechi ya FAR Rabat dhidi ya Ahly kilikuwa ni halali na kilikuwa kwenye ndani ya uwezo wao au kilikuwa nje ya uwezo wao au walikuwa wametengeneza matokeo wote vitakavyokuwa. Lakini kilichotokea kile ni kwamba wanasema dhuluma. Dhuluma haijawahi kudumu. Kwa sababu gani? Walifanya upangaji wa matokeo dhidi ya FAR Rabat, wakamsogeza Mwarabu mwenzao, wakafanikisha kumpeleka kwenye hatua ya quarter final kwa kutengeneza matokeo. Mimi nasema ile mechi walitengeneza matokeo, lakini end of the day wamekuja kuonyeshewa kwamba mlichokifanya kwa FAR Rabat kumkomoa Yanga ndicho hicho Mungu ameamua kuwalipa kwa kuwaonyeshea kwamba mlichokifanya dhidi ya FAR Rabat, mlichomfanyia Yanga ndicho hicho kilicho kumtokea dhidi ya Esperance de Tunis. Na mimi nataka niwapongeze Esperance de Tunis kwa kuweza kucheza ule mchezo kiume, kwa sababu na nimpende kuchukua nafasi hii kumsifia golikipa wao. Kwa kweli yule golikipa ni golikipa wa kimataifa na anastahili kuwa golikipa anayechezea kwenye klabu kama Esperance de Tunis. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba tujifunze, upangaji wa matokeo haufai. Walichokifanya Ahly, walipanga matokeo na leo kimekuja kuwala wao wenyewe. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu tujifunze, na hili nafikiri hawatakuja kurudia tena kwenye mechi zijazo, kwa sababu walichokifanya walifanya ni kama Mungu ameamua kutulipia sisi mashabiki wa klabu ya Yanga, kwa sababu ilitakiwa leo Yanga ndio tuje kupambana na nani? Tuje kupambana na Pyramid, lakini end of the day wakafanya fitina zao, na mwisho wa siku yeye mwenyewe ameshatua ya robo finali. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza Esperance de Tunis kwa kuweza kuingia semi final na Ahly kuishia quarter final. Hii yote inaonyesha kabisa kwamba wamepanda, wamevuna walichokipanda. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi sana Esperance de Tunis kwa kufanikisha kuingia semi final, na hili liwe funzo kwa vilabu vingine vilivyobakia ambavyo vinajipanga kupanga matokeo. Upangaji wa matokeo ni haramu, na kwa sababu ule mchezo ukifanya kwa dhuluma, Mungu yupo na atatenda haki. Na Esperance de Tunis wameshinda kwa haki na wamewafunga nje ndani. Yote hii ni kuonyesha kwamba walichokifanya dhidi ya FAR Rabat ilikuwa ni udhulumishi na Mungu ameamua kulipa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanaenda kutazama kandanda kati yao dhidi ya TRA United.
Mimi binafsi ni shabiki wa Yanga. Lolote litakalotokea na litokee. Ikitokea Simba imefungwa, binafsi nitafurahi sana na nitaipongeza sana TRA. Lakini ikitokea sare nitafurahi vile vile. Lakini ikitokea ameshinda, basi acha washinde, kwa sababu sisi unajua sisi binafsi bana Mnyasa tunasema tunajivunia kwamba Yanga bado atachukua ubingwa, kwa sababu hata hivyo anayetukimbiza tunaona kabisa hana mbio za kufanyaje za kutukamata. Kwa hiyo binafsi atakayeshinda nitampigia makofi, atakayepata sare nitampigia makofi. Wote vitakavyokuwa.
Swali la uchokozi kabla hujatoka kwenye kamera, neno la Ally Kamwe dhidi ya Kibabage, unatoa comment gani?
Ni kizamani. Ni mambo ya kizamani kwa kweli. Mchezaji ameshatumikia kwa klabu ya Yanga kwa utiifu na uaminifu. Tumwache aende akatafute riziki sehemu zingine. Habari za kusema alikuwa anajitutumua kwenye mpira huwa inajitokeza bwana Mnyasa. Mimi nataka nikupe rekodi kwa haraka haraka. Kuna mchezaji mmoja anaitwa, alitoka AC Milan akaja pale Chelsea, anaitwa Miaka ya 2007 2008, wakati yuko AC Milan alikuwa bonge la mchezaji, lakini alipokuja pale Chelsea kila mtu alijishika kichwa. Nataka nikukumbushe kwa mfano Torres, nikupe mfano mmoja Torres. Torres ametoka Liverpool akiwa na moto sana. Amekuja pale Chelsea akashindwa kufanyaje? Kufanya vizuri. Kwa hiyo wote ni hivyo hivyo hata kwa Kibabage. Ameshindwa kufanya vizuri kwenye klabu ya Yanga, amekuja Simba anafanya vizuri, basi ni mpira. Kwa hiyo mimi binafsi nataka nimwambie Ally Kamwe, kama kuna wamedhulumiana baadhi ya vitu huko, basi viishie huko huko, lakini kwenye mpira wa miguu Kama wamedhulumiana baadhi ya vitu huko, hata wanawake wamedhulumiana wanawake huko, basi hasira zote wanazihamisha kwenye mambo ya media, haifai.
kama amefanyaje?
Ni mchezaji anatafuta riziki yake na yeye Ally Kamwe anatafuta riziki yake, aende akatafute riziki zake. Hii kumtengenezea mazingira mchezaji aonekane, kwa sababu hizi mambo hizi inaweza ikaenda mwisho wa siku ukajikuta mpaka mchezaji amefanyaje, ameharibikiwa, kwa sababu hawa wasemaji kazi yao ni kuzungumza. Kwa hiyo inaweza kumwathiri kisaikolojia mchezaji, mwisho wa siku akaharibikiwa na akashindwa kufanyaje, kujitafuta hata kutafuta riziki yake, kwa sababu yeye Kibabage pale ni mtoto mdogo anatafuta riziki. Kwa hiyo amwache atafute riziki yake, kama anacheza vizuri basi ni sehemu yake ya utafutaji, anafanya vizuri, aendelee kufanya vizuri.
Bana Kefa Chengula bana, nikushukuru sana kwa kuungana na Mnyasa Media. Bila shaka umeweza kuzungumza mambo mengi kwa ufasaha na umeweza kutoa maoni yako kuhusiana na swala la golikipa wenu Djigui Diarra kwa kile ambacho kimefanyika katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kule jijini Dodoma, lakini vile vile umeitakia mechi ya Simba dhidi ya TRA kila laheri, kwamba yote atakayefanikiwa basi ndio hivyo, matokeo hivyo. Na mimi nikushukuru sana. Mara baada ya mchezo nitakutafuta kuzungumza hiki ambacho umeweza kuzungumza hapa. Je, kina usahihi ama ndio hivyo imekuwa bahati?
Haya.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.